Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa wakili wake George Wajackoyah, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea jijini Nairobi kwa ajili ya kutafuta hifadhi baada ya madai ya kutishiwa maisha. Sasa mamlaka za Kenya zimemruhusu Lema na familia yake kubaki nchini humo wakati akiendelea na taratibu za kuwa mhamiaji wa muda. Baada ya kuachiliwa, Lema amewaeleza wanahabari kwamba alitoroka Tanzania akidai kuhofia uhai wake baada ya kupokea vitisho. Mbunge huyo wa zamani alikamatwa mpakani mwa Tanzania na Kenya katika mji wa Kajiado akiwa na mkewe na watoto wake watatu. Godbless Lema alipoteza nafasi yake ya ubunge katika uchaguzi uliomalizika karibuni baada ya kutumikia nafasi hiyo kwa mihula miwili. Amezungumza na BBC.
Sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu, nimekuja kutafuta hifadhi. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu wana marafiki wengi, familia zangu, ndugu, jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Mimi sikuja hapa kama sikuja hapa ambapo sio halali, nimekuja kihalali. Sasa kama nilikuwa natoroka kuuawa, alafu unaniambia niende kwenye mamlaka ya Tanzania nikagonge stempu, wangenirudisha kama ambavyo leo wamerudisha mbunge wetu mwingine huko Tanzania, anaitwa Lazaro Nyalandu. Sifikirii kukaa uhamishoni muda mrefu sana. I organize myself, akili na prayer vile vile, kwa sababu nimeacha ndugu, marafiki na jamaa. Tarudi nyumbani kusaidia ndugu zangu, lakini for this time ambako hii ile issue ya kuwa heated imekuwa so serious, nimeona kwanza nitoe space ili mke na watoto wakae salama. For sometimes wamekuwa kwenye mashaka makubwa sana, na niseme tu taarifa nilizonazo nimethibitisha kwamba kulikuwa kuna mpango mbaya sana. Sikuaga hata viongozi wangu wa chama, nilitaka niwaage nikiwa nimeshatoka nje ya Tanzania, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza.
Ni aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Wakati hayo yakitokea huko nchini Kenya, aliyewahi kuwa waziri wa mali asili na utalii Lazaro Nyalandu naye inaripotiwa kuwa alizuiliwa kuondoka nchini kupitia mpaka wa Namanga uliokati Tanzania na Kenya. Uongozi wa wilaya ya Longido umesema Nyalandu ambaye aliwania ubunge kwa tiketi ya CHADEMA hakuwa na nyaraka zinazotakiwa. Ni wiki moja baada ya Rais John Pombe Magufuli kuapishwa kuongoza kwa miaka mitano mingine nchini humo. Wanasiasa wa upinzani sasa wanadai kuhofia usalama wao. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Eagan Salla.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo toka mapema asubuhi ya leo ni kwamba Lazaro alikuwa akijaribu kuelekea upande wa pili wa nchi ya Kenya kupitia mpaka wa Namanga, kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisambe ambaye anasema Lazaro alizuiliwa kwa sababu hakuwa na nyaraka muhimu zikiwemo nyaraka za gari ambalo alikuwa akitumia. Lakini kwa mujibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wao wanasema kwamba Mheshimiwa Nyalandu anashikiliwa na hakuwa na nia ya kusafiri ama kuvuka mpaka kuelekea upande wa pili, bali alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida tu, kwa sababu watu wamekuwa na mazoea ya kwenda maeneo haya ya mipakani kutafuta mahitaji ama kufanya biashara. Kwa hiyo alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida, lakini wao kama chama wanaeleza kwamba bado wanafuatilia ili waweze kufahamu hasa nini ambacho kimepelekea Mheshimiwa Nyalandu kuzuiliwa.
Tukija upande wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, walizungumza na waandishi wa habari mwishoni mwa juma na wakidai kwamba takriban wafuasi 120 wa chama hicho wamekamatwa kulingana na wao, na baadhi wametolewa kutoka visiwani Zanzibar wakapelekwa jijini Dar es Salaam, akiwemo naibu katibu mkuu wao Nasor Mazrui. Taarifa za ziada zinasemaje?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo aliwasilisha mbele ya waandishi wa habari kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ni kwamba miongoni mwa jumla ya watu 8 ndo waliovushwa kutoka Tanzania visiwani ama kule upande wa Zanzibar na kuletwa huku bara, lakini kwa mujibu wa msaidizi wa DCI kwamba kweli wamekiri watu hao 8 wako huku bara, akiwemo Nasor Mazrui ambaye chama cha ACT Wazalendo kinasisitiza kutaka kupatiwa nafasi ama ya kumuona ama apatiwe nafasi ya kuonana na wanasheria, kwa sababu ni kitu ambacho hawajapatiwa, nafasi ambayo hawajapatiwa toka walipokamatwa, ikiwa ni zaidi ya siku 10 sasa. Kwa hiyo wao kama chama wanasema wanaendelea kufanya jitihada ili wenzao hao wapelekwe, wapewe dhamana ama basi wapelekwe mahakamani.
Na sijui kama siku ya leo mmeweza kuwapata polisi kujua nini kinaendelea baada ya mkutano huo wa waandishi wa habari.
Kwa siku ya leo jitihada za BBC kuwatafuta polisi kulizungumzia suala hilo hazijazaa matunda, kwa sababu kwa mara kadhaa ambazo tumejaribu kuwatafuta hatukuweza kufanikiwa kuwafikia na kuweza kufahamu lolote kuhusiana na suala hilo kwa siku ya leo.
Na tukizungumzia mgombea mwingine wa upinzani, mgombea urais huyu Tundu Lissu kupitia chama cha CHADEMA, amejikuta naye akiomba hifadhi ubalozi wa Ujerumani wiki iliyopita, sio?
Ni kweli Lissu ameomba hifadhi kwenye ubalozi wa Marekani, wa Ujerumani kumradhi. Hii inakuja ikiwa ni baada ya ile kukamatwa ama kamata kamata ya viongozi wa upinzani ilipoanza, baada ya wao kuwa wametangaza kwamba kungekuwa wataongoza maandamano ya bila kikomo nchi nzima, maandamano ya amani. Kwa hiyo Lissu pamoja na viongozi wengine tunakumbuka juma lililopita walikamatwa, Lissu baadaye akaachiliwa, polisi wakieleza ni sababu za afya yake, lakini baadaye tukasikia Lissu amekwenda kuomba hifadhi kwenye ubalozi huo Ujerumani, akisema kwamba anahofia usalama wake, anahofia maisha yake, kitu ambacho pia tumekisikia kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema.
Naam, ni mwandishi wetu huyo wa jijini Dar es Salaam, Eagan Salla.